Tukiwa katika siku tukufu, siku za khairat, siku za barakat, tumetoka katika mwezi wa Rajab na fadhila zake zimeelezwa. Aliyewahi amewahi, aliyefanya matezo amepoteza hizo siku, na tuko katika Shaaban. Na Shaaban ni mwezi ambao hakuonekana mtumi na ibada zaidi kuliko Shaaban. Yaani Shaaban ibada zake zikizidi, saumu zake zikizidi, mbali na Ramadhani. Na katika Shaaban, mbali na kufunga, kuna usiku wa kipekee ambao haufanani na masiku mengine, na hayo ndio tutakayozungumzia leo katika hutuba ya leo. Usiku wenyewe ni Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaabani, 14 kuamkia 15, nadhani ni Jumapili, kesho Jumamosi kuamkia Jumapili. Usiku huu una fadhila zake kubwa, na sote twaelewa kwamba kuna siku ambazo huwa zina ofa katika biashara zetu. Kwa mfano hivi sasa wauzaji miwani wana siku zao, waweza ukapata kwa half price. Ina maana wewe umesave. Kuna siku wauzaji saa, kuna siku wauzaji biashara, kuna siku wauzaji furniture, kuna siku wauzaji hewa wanauza mitandao na airtime na mfano wake. Huwa wana zawadi ambazo hutoa, wana na ofa ambazo hutoa. Vile vile Mungu kututia raghba na kutufanya tupende mambo, kuna sehemu nyingi ambazo ndani yake kuna ofa, yaani wakata masafa mengi kwa kazi fupi kabisa. Usiku huu ni usiku mkubwa kabisa. Kuna maneno ya hapa na pale, msifunge, msifanye hivi, msifanye ni bora kuliko usiku mwingine, haikuwa hivi, hadithi ni dhaifu. Si kweli hayo. Kuna hadithi zisizopungua 100 za kueleza utukufu wa usiku huu wa kuamkia 15 ya Shaabani, yani kugawanya ile Shaabani. Ni hakika ni kweli ndani ya hizi hadithi ziko hadithi nyingine ni dhaifu, lakini hii dhaifu sio vile unavyoelewa wewe. Yaani wewe ukiambiwa ni dhaifu utasema basi haifai. Sivyo, ni mpaka usome kwanza ilmu ya mustalahi alhadith uelewe dhaifu huwa iko vipi. Dhaifu kwa kuwafanya watu wafanye mazuri, ulamai wameziruhusu zitumike. Na dhaifu maana yake ni kwamba ule mtu, ile silsila yake imetoka kwa fulani kenda kwa fulani kenda kwa fulani, hapo katikati kuna mtu mmoja ana shida, ile fulani kupokea kwa fulani, kuna mtu fulani, wengine wanamuelewa ni mrongo, wengine wanamuelewa kwamba si mwaminifu. Kwa hivyo yeye ule mtu mmoja ndiye ameifanya hadithi ile iwe dhaifu. Lakini ni hadithi mbili tatu ambazo zina shida.
Hadithi nyingine ziko kwa isnadi nzuri kabisa. Siku hii ni vizuri kufunga, ni uzuri kufunga kwa sababu baada ya 15 huwa hairuhusiwi kufunga kwa mtu ambaye alikuwa hana tabia ya kufunga. Yaani wewe useme mimi sifungi mpaka tarehe 28 ili nijipe mazoezi ya Ramadhani, hapo utakuwa umefanya sio. Ikiwa huna tabia ya kufunga mwaka mzima, miezi 11 na nusu, sasa ile nusu wiki mbili ufanye kwamba ndio unataka kufunga, hapo hairuhusiwi. Lakini pia hiyo kufunga yaruhusiwa ikiwa wewe ni mtu wa kufunga Jumatatu, wa kufunga Alhamisi, na ikaja Alhamisi baada ya tarehe 15, ikaja Jumatatu baada ya tarehe 15, funga na utapata fadhila za kufunga. Wengine, kwa sababu hatutaki kuleta mambo ya mjadala hapa, hatuna wakati, dakika zetu ni chache sana, ambao wataka hayo aweza kuyafuata maelezo na akapata. Ikiwa umeendelea na somo yako na umefikiria hivyo ulivyoambiwa kwamba habari hizi za kufunga siku moja tu ile ya nisfu Shaabani, mimi hiyo kwangu haikuthubutu, au hadithi zake sikuzikubali, japokuwa hadithi ziko tele, na mimi nitasoma hadithi tatu inshallah hapa ambazo zinafahamisha ubora wa Lailatun Nisfi min Shaaban. Ikiwa ni hivyo, hutaki kufunga siku moja kwa fikra ya kwamba kufunga siku moja ni makosa, basi kuna ayyamul bidh. Kama ni mfungaji kweli, wewe funga 13, 14, 15, itakuwa imeingia zote. Ikiwa wewe hutaki kufunga kama nisfu Shaabani kwa kudai kwamba mimi sikubali au shekhe wangu haikubali, funga ayyamul bidh. Hiyo haina mtu ambaye ametia mushkil ndani yake. Na jambo lolote duniani, lolote katika dunia halikosi upinzani. Kila kitu lazima kuna upinzani, na upinzani ndio unaoendesha serikali. Kama hakuna upinzani, serikali haiwezi kwenda sawasawa. Kwa hivyo jambo la upinzani ni jambo ambalo mafurudhi limewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kiungo cha maisha. Sasa kwa nini usiku huu kupewa mambo haya makubwa na kupewa sifa zote hizi? Sasa hapa ndio nitakusomea hadithi 1, 2, 3 ambazo zote ni isnad jayyid, si dhaifu. Kwa hivyo zile usemazo ni dhaifu mimi sitataja hapa, na ni nyingi ambazo si dhaifu. Hadithi iliyopokewa na Baihaqi biisnadin jayyid imetokana na Aisha radhiallahu anha, amesema kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min al-laili fasalla, kuna usiku mmoja alisimama Mtume usiku kuswali, fa atala sujuda, aliposujudu aliendelea sana muda mrefu amesujudu. Sayyidatuna Aisha akafikiria huyu labda amepatikana na jambo, labda amekufa. Kama vile mwenzetu akiingia chooni akikaa muda mrefu wenda kumgongea, haya, kuko salama huko, kwa sababu wafikiria pengine amemalizika, kwa sababu kuna wengi kumalizikia chooni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesujudu na muda umekuwa mrefu, Aisha hulala, akiinuka akiangalia bado amesujudu, akasema yaweza kuwa huyu mtu kuna kitu kimempata au amekufa. Akenda mpaka kwa Mtume akamgusa kile kidole chake. Alipomgusa kidole chake mguuni alipokuwa amesujudu, Mtume akaharakisha mguu akasema alhamdulillah, hakufa.
Akarudi Mtume akaswali. Falamma rafaa ra'sahu, alipomaliza kuswali akainua kichwa chake akasema, ya Aisha, adhananta anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama kad khasa bik. Aisha, umedhania kuwa mtume amekushopoka, amekupotea? Akamwambia, la ya Rasulullah, walakinni dhanantu, lakini nimedhania annaka kad qubidta, kwamba wewe ushatukuliwa na Mungu, min tuli sujudika, kwa vile ulivyosujudu kwa urefu. Fakhala, Mtume akasema, atadirina ayu lailati hadhihi, Aisha, wajua huu ni usiku gani? Fakultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sayyidatuna Aisha akasema, Mungu na mtume wake wajua zaidi. Qala, Mtume akasema, hadhihi lailatu nisfi min Sha'ban, huu ni usiku wa nusu ya Sha'ban. Kuna nini nusu ya Sha'ban? Inna Allaha ta'ala yattali'u ala ibadihi, Mungu atukushieo hujitokeza kwa waja wake, fayaghfira lilmustaghfirin, akawasamehe wanaotaka kusamehewa, wayarhama almustarhimin, akawapa huruma, akawarehemu wanaotaka kurahamiwa, wayuakhiru ahla alhiqdi kama hum, lakini watu wenye chuki katika moyo huwabakisha vile walivyo. Kaeni na chuki zenu, hakuna msamaha, hakuna kurahamiwa. Hiyo ni hadithi moja katika tatu. Hadithi nyingine pia kutokana na Aisha asema, faqadtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, chumbani nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akiswali katika hujra karibu ya Sayyidatuna Aisha akiswali tahajjud, ndio kawaida yake. Sasa Sayyidatuna Aisha akiamka, Mtume hako, Mtume sallallahu alaihi wasallam hako, akatoka usiku kumtafuta Mtume, akamranga, akazunguka, akenda akampata makaburini Baqi, akamwendea mpaka hapo alipokwenda. Mtume akamwambia, umedhania kuwa Mungu na mtume wa kuendea kinyume? Akamwambia, la, sikudhania, lakini nimedhania kwamba umekwenda kwa wake wengine, na leo siku yangu umekwenda kuwafuata wake wengine, nimedhania hilo. Akamwambia Aisha, inna Allaha ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sha'ban, Mwenyezi Mungu huteremka katika usiku wa nusu ya Shaaban. Kuteremka kutoka wapi ya Rabbi? Kwani huu Mungu una mahali hukaa? La, yunzilu rahmata, huteremsha karibu rehma zake. Yunzilu maghfirata, huteremsha karibu msamaha wake katika usiku wa nusu ya Shaaban, ila samai dunia, mpaka kwenye uwingu wa dunia. Fayaghfiru liakthara min adadi sha'ri ghanami bani kalbi, siku hiyo akasamehe watu kwa idadi ya nyele za mbuzi au kondoo wa Kalbi. Katika Arabuni yote wakati huo hakuna mtu mwenye mbuzi wengi na kondoo kushinda kabila la Kalbi. Basi zile nyele zao, idadi ya mbuzi wote na idadi ya nyele zote, kila alionao mbuzi zikahesabiwa ni ndogo kuliko ule msamaha anaotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya tatu ambayo ndio itakuwa ya mwisho kuieleza ni kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume asema yattali'u Allahu ala ibadihi, hujitokeza Mwenyezi Mungu kwa waja wake, Lailatan nisfi min Shaaban, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Fayaghfiru lilmu'minin, akawasamehe waumini. Wayumhilu lkafirin, akaweka kando makafiri. Wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadau, na wale watu ambao wana chuki katika nyoyo zao wale huwatwa,